Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania UWT mkoa wa Mwanza imempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuaminiwa na wajumbe wa mkutano mkuu wa chama hicho na kuchaguliwa kuwa mgombea wa nafasi ya urais kwa tiketi ya chama chao katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwishoni mwaka huu. Pongezi hizo zimetolewa na umoja huo kupitia kwa mwenyekiti wake wa mkoa wa Mwanza Adella Mayengela wakati wa zoezi la ukataji wa keki kuzaliwa kwa Rais Samia, ambapo amesema katika kipindi kifupi cha uongozi wa Rais Samia yapo mambo mengi makubwa ambayo yamefanyika.
Sisi wanawake wa mkoa wa Mwanza tukiongozwa na jumuiya ya UWT Mwanza tunatoa pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kufuatia azimio la wajumbe wa mkutano mkuu maalum CCM
Kwa kazi alizofanya katika mkoa wetu wa Mwanza, kwa kweli mmestahili kuleta hizi keki zote. Na mimi najua mjaleta keki kwa kuwa mmeleta keki kwa ajili ya kuonyesha shukrani kwamba ni siku yake ya kuzaliwa, tunamsherehekea, lakini pia tunasherehekea na kazi alizofanya katika mkoa wetu wa Mwanza. Ni katika kipindi chake cha Dr. Samia Suluhu Hassan, huyu tunayemsherehekea leo katika birthday yake, siku ya kuzaliwa kwake, ni rais mwanamama mwenzetu ambaye kwa kipindi chake cha uongozi katika mkoa wetu wa Mwanza ameweza kutafuta na kutuletea fedha zisizopungua bilioni 5.6 trilioni. Hebu tumpigie makofi. Kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya kimkakati na maendeleo katika mkoa wetu. Kwa hiyo mwenyekiti, tulichokifanya leo cha kumsherehekea kwa maana ya kufanya birthday yake, lakini na watu nimeangalia ratiba na lengo pia la kumpongeza kwa namna ambavyo chama chake, chama chetu